Tuombe kwa ajili ya wanawake. Atakuwa na simu yake, mpo nyumbani, dakika hiyo hiyo anakuambia umbipu, hajui kaiweka wapi. Wahurumie ndugu. Ana nguo zimejaa kabati mbili, lakini hajui avae nini. Ukimwambia tutoke out, sema na Mungu. Anakasirika ukikosa kumtumia message ya good night, lakini yeye asipotuma kwako sio kosa, inabidi uwe mpole. Tupe ujasiri Mungu. Ana viatu zaidi ya pea 50, lakini haoni viatu vya kuvaa akitaka kwenda ibadani. Mungu wasamehe. Akianza kuvaa saa 1 atamaliza saa 3, na muda wote huo inabidi umsubiri bila kumharakisha. Angalia yanayotushinda Mungu. Anaacha asubuhi akiwa na furaha na amani, lakini ukirudi jioni unakuta amenuna, hata salamu hataki, na ukiuliza tu ni balaa. Tusaidie Mungu. Anajaribu kumechisha nguo na heleni na hazifanani, anabadili nguo sababu ya heleni. Washike mkono Mungu. Ana mafua, ana mafuta tofauti ya kujipaka mikononi, miguu, nywele, uso, shingo na hata mdomo. Mungu waangalie viumbe hawa. Akienda saluni anakaa asubuhi mpaka jioni, huna budi kumsubiri na usilalamike kwa nini hivi namsubiri. Tupe uvumilivu Mungu. Utamwita Dina, atakuja na marafiki zake, watakula vitu vya bei ghali na gharama zote utalipa wewe uliyemuita. Mungu iangalie, Mungu ingilia kati, sisi hatuwezi. Mkitembea wawili inabidi wewe ukae upande wa barabarani, eti wewe ni mwanaume, hata ukigongwa haina shida. E Mungu, tuepushe na hiki. Ulisema hawa ni wasaidizi wetu, lakini tumekuja kuwa wafanyakazi wa Mungu. E Mungu Baba, tubariki. Basi endelea kusubscribe page yetu, tuendelee kupata mambo mengine mengi yanayofuata. Na imani umenielewa vya kutosha. Basi nawatakia siku njema. Karibu sana katika page yetu.